Na uvamizi wa majambazi, serikali kupitia Wizara ya Maji na Umwagiliaji Mashamba imeanzisha mpango wa kuhakikisha utoshelevu wa chakula kwa kutumia maji kutoka Ziwa Baringo na ujenzi wa mabwawa. Waziri wa Maji Eric Mugaa, ambaye yuko katika ziara ya siku 2 huko Baringo, anasema kuwa serikali imeupa kipaumbele mradi wa umwagiliaji maji mashamba.
Kwa sema.
The project is on course and it will be of great benefit to the people of Mogotio because we expect more than 1,000 farmers to benefit from this project. We are also exploring the possibility of using Lake Baringo to do irrigation. And we are having a stakeholders meeting of all the leaders tomorrow to start that discussion, because food security is one of the ministry's mandate, especially on matters rice, and we owe it to build infrastructure and empower our farmers.
Shamba iko ya kutosha. Na ningeomba pia hii project iwe ni the beginning of many things to come. Every financial year for the next maybe 10 financial years tuwe tukiweka kitu hivyo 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 hivyo.
Hii dam itasaidia hii irrigation yako. Najua in Baringo the only irrigation scheme that you own nationally, which is owned by National Irrigation Authority, is Barkera Irrigation Scheme. Na Barkera tunatoa 487. Juzi tulitoa 487 million kwa Kenya Seed. So hiyo production haiwezi kuongezeka kwa sababu ya kukosa maji. So hii damu ikiongezwa, we can produce up to 2 billion chakula.
Naunga mkono kazi ya waziri leo 100%. Sisi tunafanya irrigation hapa mahali inaitwa Cheraik mpaka Emining mpaka Chemnes kule.
Na ili kuwapa wanafunzi kutoka vitongoji duni nafasi bora zaidi ya